J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
MZEE wa UTOPOLO. Habari?
Safi. Tumerudi wenye nchi.
Wacha hongera kwanza kwa ushindi ule, lakini pia kwa kurudi Tanzania salama.
Na hisi sasa yule aliokuwa analopoka anasema tu sijui tumetelekezwa. Na hisi mpaka sasa hivi anaona la, kumbe mimi nilikunywa mkangafu wa uwanzo, kumbe wananchi wamerudi Tanzania. Unajua kabla hujaposti jambo, angalia kwanza hawa watu wako wapi na matokeo walioyapata mpaka sasa hivi wanabanjuka nchini Rwanda au wapo njiani. Huwezi kulingana mtu kashona kijola, huyo lazima atoke usiku kwa usiku atembee kama mwanga. Mtu aliyopata ushindi, unajua anapotembea njiani lazima akutane na mashabiki wawasimamishe. Tunaendelea kubanjuka. Watu tumebanjuka njiani kutoka nchini nini Rwanda kule mpaka kufika Tanzania, watu tumenyweshwa bia humo njiani za kufa mtu. Alafu anakutokea mlevi mmoja yule msemaji wa timu wa Mudi anakuambia eti tumetelekezwa. Engineer Hersi kanunua uwanja mzima ule. Sasa yale magari ambayo yalikodiwa magari 100 shingapi na ule uwanja shingapi? Ndio maana nimekwambia, unajua ukishapata matokeo mabovu, basi na wewe mwenyewe kichwa chako kinakuwa kibovu. Na nilishaagizaga Wizara ya Afya, niliagizaga mimi kwamba Ahmed Ally akamatwe, afungwe kamba za katani, akachekiwa akili. Watu wananipuuzia. Unaona sasa anapoposti vitu vya kijingajinga. Haya sasa hivi tuko wapi? Hatupo Tanzania hapa. Si tupo Tanzania. Leo telekezwa nani sasa? Yuko vile watoto wa Mudi wale sio. Kwa hiyo nikija kwenye mchezo huu, kwa hiyo nasema kwamba wenye ligi yetu tumerudi. Sasa tunakuja kumdokoa mmoja baada ya mwingine. Sasa nikiangalia kwenye msimamo wa ligi, mimi niko nafasi ya pili. Nikimwangalia Mashujaa, mvua nani, wavua nini? Watu wa Kigoma, wavua samaki, wavua dagaa huko. Nasikia kamekaa pale juu, kanatamba, kanasema kanaongoza ligi. Unajua hii ndio shida. Unajua siku zote paka akiondoka, panya utawala. Sasa panya mimi, paka mimi nimesharudi. Napiga kelele moja tu ndani. Unajua tabia ya paka, Akipiga kelele moja tu, panya wote mbio. Kwa sasa leo napiga kelele moja tu. Eba panya wote lazima watoke ndani ya nyumba. Hivi Mashujaa ongoze ligi, ana pointi moja, anapiga kelele anasema anaongoza ligi. Jamani, huu ni mfananisha na mtu anaoning'inia kwenye kamba kuanikia nguo. Sasa wenye ligi yetu tulikuwa nje za magharibi ya mbali huko, hata network ya Tanzania haipatikani. Sasa madam tumesharudi, acha tuanze kumnyoa mmoja baada ya mwingine. Ligi yangu, na washukuru ligi ilikuwa imesimama kupisha timu ya taifa. Vinginevyo mpaka sasa hivi ningekuwa nishatangaza ubingwa na ligi yenyewe sidhani kama ingeendelea tena. Ingekuwa ishakufa kwa sababu pira naopiga mimi pira winome. Watu wanatokaje kwa mfano? Watu walisema Al Merrikh atatusumbua. Why? Unanisumbuaje mimi pira winome, pira Argentina, pira Gamondi? Unanisumbuaje mimi? Sasa tunasema kelele sasa basi. Sasa acha nikachukue sofa langu. Ligi tunaomba tena isisimame tena. Mechi zangu naomba mechi zangu 10 natangaza ubingwa. Hiyo hainaga umbambamba kwa sababu tayari wenye ligi tumesharudi na kazi yetu wanaijua, hatunaga show mbovu. Huyu Namungo kutokana na mashabiki wake wamepata ajali kutokana na jinsi convoy ya Yanga jinsi ilivyo, lakini kwa siku ya leo nitaka nimlambe mbili, ila kauli za kazi zimeniuzi nikiwa kama rais wa yote Tanzania. Anakwambia Yanga ni bora, Yanga ni nzuri, lakini na mapungufu. Unaona sasa alianza vizuri kuisifia, mwisho wa siku sasa anaiponda tena. Sasa huyu hakuna cha msiba, ni kwenda kumnyoa huku tunaomboleza, tunamnyoa huku tunaomboleza. Yaani leo tunamdunda huku tunalia, tunamdunda huku tunalia. Yaani leo ni mwendo wa kumnyoa huku tunalia. Kwanza niwatakie, niwaombee wenzetu wa mashabiki wa Mashujaa, mashujaa tena wana Mungu waliopata ajali, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu awarehemu. Kama kuna sofa na vigoda tunaomba wakakae sehemu salama kwenye sofa, na Mungu awatangulie awapokee kwa na marai wawapokee, wawarehemu. Kama nikiwa kama rais wa Tanzania, niwaombee kila laheri, niwaombee wenzetu wafike sehemu husika, wao wametangulia na sisi tutafuata, na niseme amen. Ila kwa wale majeruhi ambao wamepata ajali, nikiwa kama rais wa yote Tanzania, nao wanawaombea. Ila sasa ukirudi kwenye swala la mpira, kwenye swala la mpira huku mimi nataka pointi zangu 3 na magoli yangu yasiyopungua 5. Tena ikiwezekana hata 7. Kwa hiyo siku ya leo hii itakuwa inaitwa fula msiba. Yaani nadunda huku nalia, nadunda huku nalia. Nikisema ni mnyoe Jumatatu, Watasema mliwafunga hao hao. Unaona sasa tabia hii. Kwa hao ni kwenda kuwanyoa, afu baada hapo mpira ukisha tunaendelea kuwapa pole. Hii ndio kauli ya Yanga kwamba siku ya leo naomba mashabiki wote likigongwa goli tusishangilie. Unainama, unalia, afu mapambano yanaendelea. Anatokaje kwa mfano? Na wakati kuna kijitu tayari naona kinapiga kelele, kinasema kinaongoza ligi kwa pointi yake moja. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mwenye ligi yake karudi, mwenye nchi yake karudi. I'm coming Namungo huyo hapa. Nasikia alimsumbuaga JKT. Sasa wale wote walikutana wakulima watupu. Huyu katokea sijui wapi na huyu sijui katokea wapi, wakakutana wakasumbuana. Sasa anakuja kukutana na mabingwa wa nchi, mabingwa waliobeba medali za kafu. Angalia ninavyokwenda kumnyoa. Sina umbambamba mimi. Alafu baada ya hapo tunamsubiri mtoto wa Modi. Atamka wenyewe kwenye mechi ambayo tunakwenda kutarehe mwezi wa 11. Hata Ufaransa konvoi ya Yanga inakwenda. Sasa hivi hata mechi ikichezeka ya Yanga Marekani tunakwenda. Kwa sababu sisi tuna pesa bwana. Angalia zile konvoi, gari 100, alafu watoto mmoja gari 3 kweli. Nani mtoto nani mkubwa hapo?
Lakini si walisema ni kosa ndogo ndogo.
Ah, Costa. Na wao wangekodi bajaji kama ndo hivyo. Kama Costa ndogo ndogo wao wangekodi bajaji. Sasa tuseme hivi, tunaunganisha sasa gari 100, alafu kila Costa moja tunaunganisha ndo basi. Costa moja tunaunganisha ya pili na kwa basi. Alafu zile 100 tunazikata na kwa 100. Alafu wao watutolee zile gari zao za walizokodi kwa Mpalange 3. Tuone sasa nani mtoto nani mkubwa. Wamekwenda Zambia kule kama wakiwa wanavutwa na kamba kama ng'ombe ambaye anaonekana katekwa. Kwanza sisi hatuongei na watoto ambao mpaka sasa hivi tunaona wapo wapo tu. Ile konvoi ya Yanga. Kwanza mpaka sasa hivi tunazidi kuvunja rekodi. Tulivunja rekodi, tulipiga bobo kwa Mama Samia ndani ya Ikulu. Rekodi mojawapo. Tukaenda kuzindua jezi nchini Malawi, rekodi ya pili. Tumekwenda kucheza nchini wapi? Kule nani? Rwanda. Tumealikwa kula pilau na rais wa nchi ile. Historia ngapi? Ya tatu. Haya. Natafutieni picha ambao hata mjumbe wa nyumba 10 au video ambao hata mjumbe wa nyumba 10 kawaalika watoto wa Mudi, nitafutieni sasa hivi hapa. Hamna. Wale hawajulikani. Na ndio maana nimekwambia watu wale ukiona wanazungumza unawachangamsha tu. Unaona kitu unawawamba wale. Ndio maana nimekwambia wale watoto yani bado sana. Kwa wale mwezi wa 11 wachagua wao wenyewe tu tukawaambie wapi. Pila unaopiga mimi pila Argentina hawawezi kufanana na sisi. Sasa I'm coming. Ligi imeshaanza hii hapa na wanabati ligi iko imesimama. Sasa ninaanza kurudisha majeshi, naanza kumkonga baada ya mwingine. Mechi zangu 10 natangaza ubingwa. Kwa sababu level unazokwenda sasa hivi itafikia kipindi tunatoka kwenye magoli 10, magoli 5 tunaanza kumgonga mtu 10 10. Uwezo tunao, sababu tunayo. Pira uinome napiga mimi sasa hivi Yanga da Africa. Nani kushindana na Yanga sasa hivi?
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.